Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mashallah, tumemla ng'ombe mzima hadi mkia. Mwenyezi Mungu na ungu wake ametuhifadhi hadi tumeona mwaka mwingine. Haijawa rahisi, ila ni kwa rehema na kudra zake Jalali. I say, wengi tulianza nao mwaka uliopita, ila kwa mipango yake Mwenyezi Mungu hatukuweza kukamilisha safari zote. Mwaka ulipoanza tulikuwa na ruwaza na maoni mengi tuliyapania kuyatekeleza, ila sisi binadamu tunapanga, naye Mola ana mipango yake ambayo inatufaa zaidi. Chambilecho marehemu Ken Walibora, Mwenyezi Mungu hutupa kinachotustahili ila sio kinachotufaa. Hongera kwa wale ambao walipiga hatua mwakani. Hongera kwa wana waliopata kazi, angalau mwaweza kujitegemea maishani na pia kupata mkate wa kila siku. Hongera kwa wana waliofanya funga pingu za maisha. Ya Rabbi awalindie penzi lenu na penzi hilo linoge na lidumu. Nawavulia kofia wana waliofuzu na kupata vyeti mbalimbali katika taaluma mbalimbali, na wapa heko. Hongera kwa wana waliojinyakulia gari au vyombo vya usafiri ambavyo wamekuwa wakivitamani kwa muda. Na wapa mkono wa tania kwa wanafamilia waliojaliwa kupata malkia mtoto. Sasa mnaitwa baba na mama. Hongera kwa wapambanaji walioanzisha biashara. Sasa hivi nyie ni mabosi wenyewe. Haijalishi ni biashara ya kiasi gani. Mola awajalie lizidi kukua hadi kiwango cha juu. Hongera kwa wana ambao walipa furaha yao kipaumbele. Licha ya kuwa na vizuizi vingi ambavyo vilikuwa vinawanyimia usingizi. Na waongere nyote mliopiga hatua mbalimbali. Pia mwaka ukuwa mteremko, wakati nyingine kulikuwa na mabonde. Mniruhusu niwape pole zangu, na mwaka mpya unapoanza Mola awajalie mema. Mwanzo nawapa pole wana waliopoteza wapendwa wao wa karibu. Makiweni. Pengo linaloachwa na marehemu ni kubwa hata iwe vigumu kulizibwa na yeyote. Pole kwa makamanda waliokesha hospitalini kwa kupata maumivu mwilini. Na watakieni afueni ya haraka na Jalali awape sia njema. Pole kwa wapambanaji waliopoteza kazi zao. Uchumi ya sasa bila kuwa na sehemu ya kupata eneo ambalo unapata mkate wa kila siku ni tatizo kubwa sana. Alitakuwa sawa nangwe. Kwa wasakatongo ambao biashara zao zilianguka kisa hali haikuendea vyema, poleni. Tamanio langu ni kuwaona mkiinuka naye Mwenyezi Mungu kutoka kiwango moja hadi nyingine. Wadau nisemeje? Dua langu mwaka 2025 iwe ya kheri. Jalali atujalie yaliyo mema, atulinde dhidi ya maovu na mahasidi, na atufungulie milango ya kheri. Happy New Year. Mwenyezi Mungu atujalie sote. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka yajayo yanapendeza.